Vodacom, kazi ni kwako.
Soka la Tanzania linazidi kusogea na kuzipiga hatua za maendeleo na mastaa wake nao wanagonga vichwa vya habari kila kukicha. Sasa hivi kiungo wa Azam FC na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars anakaribia kuingia mkataba na kampuni ya vifaa vya michezo ya Ujerumani utakaomwezesha kupata vifaa vya kimichezo bure kutokea kampuni hiyo. Farid Mussa amekaririwa na millardayo.com na Ayo TV akisema Puma walikuwa wananifuatilia, wanataka kunidhamini. Baada ya kuongea na wakala wangu, tutaingia mkataba wa kunidhamini kwa vifaa vya michezo hususan viatu nilivyokuwa timu ya taifa. Samatta alinishauri nikubali kudhaminiwa na Puma na ni baada ya mimi kumuuliza.
Hata na nini nilivyoongea na mbwana, kwa sababu nimwambia mbwana issue hiyo, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa Nike, yani napenda Nike kimataifa Chadi vile, nikamwambia bwana, nikamfuata kwa sababu naongeaga naye sana mbwana, ameshauri vitu vingi, nikamfuata nikamweleza hivi moja na moja, akaniambia mdogo wangu, hilo ni opportunity kwa katika mkataba wako kubaliana nao hivi na hivi na hivi, hata kama viatu vipendi, lakini hivi viatu nimekuja kuvivaa ni vizuri sana, yani kuna baadhi ya viatu vyepesi kuliko ni kama SLB vyepesi hata kuliko Nike. Akana naambia mdogo wangu kwa hivi na hivi, kama ndo hivyo sana mimi wewe ingia nao mkataba kwa sababu mchezaji wa Tanzania yeye mwenyewe yuko Europe, lakini hana mkataba na Nike na Nike yaani na kampuni yote ya vifaa. Mimi nikamsikia naambia poa. Kwa hiyo sasa hivi yani kwa nani na.
Farid tayari ameridhishwa na viatu vya Puma na kuvisifia viatu kama SL Boot na Evo Speed Faster kuwa ni vyepesi. Puma imekuwa ikifanya kazi na mastaa kadhaa wa soka duniani, miongoni mwao ni Sergio Aguero, mchezaji wa kimataifa wa Argentina anayechezea Manchester City. Pamoja na hayo yote yaliyotangulia, Farid Mussa amesema mkataba huo unaonekana kama hauna pesa za ziada unazomlipa zaidi ya kupewa vifaa vya bure, lakini tutaendelea kuifuatilia hii na kama kutakuwa na mabadiliko yoyote au nyongeza yoyote kwenye huo mkataba utaipata kupitia millardayo.com na Ayo TV.